Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia sasa pokea maisha mapya na ukapokea mavazi mapya kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Kwa kuwa maisha ya kale yameondoka na mavazi ya kale yamekwisha kuondolewa.
Ndio. Yes.
Sasa Bwana amekuvika mavazi mapya ambayo ni mavazi ya utukufu.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme amen.
Amen.
Kwa haraka haraka nataka tukapate kusikia neno kwenye kitabu cha Ufalme wa Pili kifungu kile cha pili. Tutaenda kusoma kuanzia mstari wa 19 mpaka mstari wa 25, na ninajua Mungu ataenda kutenda mema katika maisha yako tunapolisikia ile neno wakati na masaa kama ya leo. Mstari wa 19 unasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali hapa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, utie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Ndio.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena.
Ndio. Amen.
Akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyisia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana.
Ndio.
Wakatoka ndumbu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Yes. Ndio. Yes.
Akatoka huko akaenda mlima wa Karmeli, na toka huko akarudi mpaka Samaria.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Auseme amen.
Amen.
Inamisha uso wako. Baba, katika jina la Yesu takatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia, Mungu wa majeshi, nakupa sifa na kupa utukufu ukiwa moja mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio.
Neno lako lipate nafasi katika mioyoni mwetu.
Yes.
Naomba neno lako lipate nafasi katika maisha yetu, Bwana majeshi.
Ndio.
Neno lako likatubadilishe, mfalme wa amani.
Yes.
Neno lako likatujenge na kutusafisha na kutubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes.
Naomba neno lako likaponye mtu katika nyumba la leo, ukapate kumuondolea mahangaiko na masumbuko na mateseko katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Mfalme ukatusaidia, maanake ni Mungu mwenye weza, na ukatenda mema na mkuu na hata maajabu tangu sasa na hata milele.
Yes. Ndio. Yes.
Mfalme ukanitumia kama chombo chako ninapoenda kusema na watumishi wako katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Ndio Bwana. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nataka nizungumze tu kwa uchache kwa ajili ya wakati na masaa, maana kile neno tumesikia kwa muda na kwa nyakati.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Huenda kwa wengine mahali pale wamesikia muda mrefu, lakini kila siku ile neno huanga na ushuhuda wake ama ufunuo wake tofauti.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati ule mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Elisha.
Amen. Ndio.
Elisha ndiye alichukua nafasi ya mtumishi wa Bwana aliyekuwa anaitwa Elija.
Yes.
Baada ya Elija kuchukuliwa na kwenda mbinguni, akaachia kazi yake mtumishi wake aliyekuwa tu anaitwa Elisha.
Ndio. Yes.
Elisha alipoachia ile kazi akaichukua na akasonga na mbele kufanya ile kazi ya Bwana kama vile Roho wa Bwana alivyokuwa akimwelekeza katika ile huduma ama katika ile kazi.
Ndio. Yes. Ndio.
Neno likasema mahali pale tumefika.
Yes.
Akawa Elisha akitembea katika sehemu za kule Yeriko, na alipokuwa akitembea akafika katika mji fulani.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wa ule mji walipomwona Elisha wakapasa sauti, wakamuita mtumishi wa Bwana Elisha, wakamwambia Elisha, mtumishi wa Bwana, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama vile Bwana wetu aonavyo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mji uko na kifo ndani yake, maanake maji yake hayafai.
Yes.
Wakamwambia Elisha, ule mji unatoa mapooza.
Ndio.
Wakati wanapopanda mimea ama kupanda miti yao katika mashamba, ile mimea na miti inakuwa na hali ya kutoa mapooza.
Yes. Ndio. Yes.
Haiwezi kutoa matunda yaliyo mazuri, haiwezi kutoa mbegu zilizo nzuri.
Ndio. Yes.
Neno likasema, wakamwambia Elisha, hata wanawake wa ule mji ni wazuri, wanawake wa ule mji ni marembo.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini hawawezi kupata watoto.
Yes.
Wanapopata watoto, zile mimba hutoka ama zile mimba zinamwangika.
Yes. Yes.
Na kama kuna mtoto anayezaliwa, yule mtoto anazaliwa akiwa amepooza ama akiwa mahali pale ni kiwete.
Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema wakati Elisha alipotazama ule mji, Bwana Yesu apewe sifa, akawaangiza wale wateule akawaambia, ninaomba mkapate kuniletea chombo kipya.
Yes. Amen. Ndio. Yes.
Wakati walipomletea chombo kipya, Elisha akawaangiza chumvi akatia ndani ya chombo.
Ndio. Yes.
Alipotia ndani ya chombo, maandiko yanasema Elisha akashika njia akaenda katika chemichemi ya maji, mahali ilikuwa inatoka, mahali pale watu wa mji walikuwa wanategemea yale maji.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maandiko yanasema ni mahali palikuwa na chemichemi ya maji.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Elisha alipoona katika chemichemi ya maji, ikasema akatia yale chumvi mahali pale.
Yes.
Na wakati Elisha alipotia chumvi katika chemichemi ya maji, maandiko yanasema Jehova akiwa Mungu ya mbinguni akaweza kuyatakasa yale maji sawasawa na neno la mtumishi wa Bwana Elisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake Elisha alipotia chumvi chake akasema na yale maji, ama akazungumza na maji, akaambia maji, kuanzia siku ya leo kwa neno la Bwana usije ukatoa mapoza tena, wala kusije kuwa na kifo tena katika huyu mji.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maandiko yanasema kuanzia ile wakati na masaa yale maji ikapona sawasawa na neno la mtumishi wa Bwana Elisha.
Ndio. Yes.
Nasema yale maji yakapona kuanzia ule masaa sawasawa na neno la mtumishi wa Bwana Elisha.
Ndio. Yes.
Hivyo ndivyo nataka kuzungumza katika ngamuto siku ya leo.
Ndio.
Amekaa maisha ya kuhangaika na kuteseka na kusumbuka, licha ya kuwa mahali pale sura yake ni mzuri, licha ya kuwa mahali pale anafanya kazi, anatia bidii kufanya kazi, lakini wakati anapofanya ile kazi, ile kazi mahali pale imsaidii, ama wakati anapokea zile fedha, ile fedha mahali pale asimsaidii.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nizungumza na mtu asubuhi ya leo, ikiwa ni jioni aliseli ya siku ya leo, kuna mtu aliye mahali hapa siku ya leo ameng'ang'ana katika maisha ya ndoa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yule mtu mahali pale ni mrembo, sura yake ni nzuri mahali pale, amekuwa na hali ya kusoma masomo vizuri, lakini hapati mume.
Yes. Ndio. Yes.
Na wale wanaopata wanaume, maandiko kasema wanapata mimba, na badala ya kuzaa zile mimba zikatoka, hawapokei watoto mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nimetumwa nitangaze kwa neno lake nabii, ikatangaze kwa anga yako, ikatangaze kwa nafsi yako, ikatangaze kwa maisha yako, ikatangaze kwa shioka kwa neno la kinabii, ile kazi ikapokea uponyaji.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema maisha yako ikapokea uponyaji, mwili wako upokea uponyaji.
Ndio. Yes.
Tumbo lako kuanzia siku ya leo inasema ikapate kupokea uponyaji.
Ndio. Yes.
Hiyo roho inasababisha kuwa na mapooza, inasababisha kuwa na hasara, hiyo roho inakufanya usiendelee.
Ndio. Yes. Ndio.
Inaitangazia siku ya leo ikafike mwisho katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Inaitangazia siku ya leo ikafike mwisho katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Hiyo roho ya kutooleka naitangazia siku ya leo ifike mwisho kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Hiyo roho ya kupata watoto inaitangazia siku ya leo ifike mwisho kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Ukapokee watoto wa baraka, ukapokee mume wa baraka, nasema ukapokea kazi ya baraka, nasema ukapokea biashara ya baraka, ukaanze kutengeneza faida, ukaanze kuendelea, ukaanze kufaulu, ukaanze kufanikiwa, ukaanze kuendelea katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Nikasema kuanzia ule wakati yale maji mahali pale yakapona, yangeweza kutoa mapoza tena, wala kifo kuonekana tena mahali pale, maanake yale maji mahali pale lipona, chemichemi mahali pale lipona.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sawa sawa na neno la mtumishi wa Bwana nabii Elisha.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapoenda kuondoka mahali hapa siku ya leo, baraka za Bwana zikaandamana pamoja na wewe.
Yes. Ndio.
Natangaza ushindi wa Bwana kwa maisha yako, natangaza ukapate kufaulu, natangaza ukapate kufanikiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Wakati unapofanya ile kazi, ile kazi ikaachilie faida, ile kazi ikaachilie baraka, ile biashara ikawa na faida.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya maposa ikapate kuondoka, roho ya maposa ikapate kuondoka.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema roho ya maposa ikaondoka kwa nyumba lako, roho ya kutooleka ikaondoka kwa nyumba lako, roho ya magonjwa iondoke kwa nyumba lako, roho ya kifo na mauti ikaondoke kwa nyumba lako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akaachilie uzima, Mungu akaachilie uhai, Mungu akaachilie baraka, Mungu akaachilie neema jipya, akaachilie kibali kipya, Bwana akaachilie pasi mpya ya maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wale wanawake walikuwa ni marembo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa na sura nzuri mahali pale, lakini hawakuwa wanapata wanaume.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kulikuwa na roho ya rejection.
Ndio.
Nataka nikuombea jioni ya siku ya leo, hiyo roho ya rejection ikapata kuondokea, ukapata kupokea ndoa yako, ikawa ndoa ya baraka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wakamwambia Elisha, mji ni mji mzuri.
Yes.
Haleluya. Watu wake ni wazuri, mashamba ni mazuri.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanapanda vizuri, lakini maji yake mahali pale ni mabaya.
Yes. Ndio.
Yale maji inaachilia kifo, inaachilia mapoozo.
Yes. Ndio.
Elisha akawaitisha chombo kipya.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kupitia kwa neno siku ya leo ambalo ni neno jipya siku ya leo, ninaenda kuachilia uponyaji kwa maisha yako, na maisha yako mahali pale itahangaika tena, itaenda kupona completely kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Natangazia ndoa kuanzia siku ya leo ikapate kupona completely, ikapate kuinuka na kuangaza, ikapate kusimama kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo roho kwenda kuyumbisha mahali pale, ninaikemea siku ya leo, ikapate kuondokea ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Na hiyo ndoa ikapate kusimama, ikapate kuwa na mazao, ikapate kuwa na matunda, ikapate kuendelea, ikapate kuwa na watoto, ikapate kuwa na wajukuu kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wakati nabii wa Bwana alipotamka, mambo ikabadilika kuanzia siku ile.
Ndio.
Ambia mwenzako kuanzia siku ya leo, mambo inaenda kubadilika.
Kuanzia siku ya leo mambo inaenda kubadilika, anga inaenda kubadilika, maisha inaenda kubadilika.
Mwambie anga inaenda kubadilika. Mwambie maisha inaenda kubadilika. Mwambie kuanzia siku ya leo, hiyo kazi ya mikono yake inaenda kubadilika.
Kuanzia siku ya leo. Hiyo kazi ya mikono yako inaenda kubadilika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ule mji mahali pale ukabadilika, ukaanza kuwa na matunda, ukaanza kuwa na mazao, wanawake wakaanza kuoleka, vijana mahali pale wakaanza kuoa, wakaanza kuwa na watoto, wakaanza kuwa na ndoa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hivyo ndivyo anavyoenda kutendeka jioni ya siku ya leo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanaenda kupokea ndoa zao, wanaenda kupokea watoto wao, wanaenda kupokea kazi za baraka, wanapokea biashara za baraka, na zile biashara, zile kazi zitaenda kufaulu na kuendelea.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wakasema hakukuwa na mapooza tena, wala hakukuwa na kifo tena, sawa sawa na neno la mtumishi wa Bwana Elisha.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wakati alipotoka mahali pale Elisha akaendelea katika safari yake.
Yes. Ndio.
Wakati alipoendelea mahali pale katika safari yake, maandiko inasema vijana mahali pale akatokezea kwa njia.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kumdhihaki mtumishi wa Bwana, wakaanza kumtusi mtumishi wa Bwana, wakaanza mahali pale kumuinukia, wakaanza kumpigia makelele mahali pale, maanake alikuwa na upara kama uwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakamwambia mwenye kipara wapate kuvaa mahali pale, wakaanza kumchekelea, wakaanza kumdhihaki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inasema Elisha mahali pale akaangalia nyuma, akaona wale vijana.
Yes. Ndio. Yes.
Alipoona wale vijana, maandiko inasema ni kulaani wale walaani.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati alipowalaani, ndugu akatokea mahali pale, wakawarudia watoto wa malumbano.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaona kuondoka mahali pale, maanake walidhihaki mtumishi wa Bwana Elisha.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Kuna watu walikuwa wakidhihaki maisha yako, vile mahali pale unavyomtumikia Jehova, vile unavyo katika nyumba la Bwana, vile mahali pale unamuomba Jehova.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuambie siku ya leo, hiyo anga imefika mwisho.
Yes. Ndio.
Hawatakudhihaki tena, hawatakuonea tena, hawatakudharau tena, hawatakunena tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu atakuheshimisha kuanzia siku ya leo.
Yes. Ndio.
Maanake yeyote aliyedhihaki maisha yako, anayedhihaki nyumba lako, anayedhihaki ndoa yako, anayedhihaki hiyo kazi, anayedhihaki biashara, anayedhihaki watumishi wa Bwana, kanisa la Bwana, Mungu ataenda kumuondoa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Wale ndugu mahali pale wakawaroa wale vijana, wale vijana mahali pale wakaondolewa, na Elisha mahali pale akabaki akiendelea.
Yes. Ndio. Yes.
Elisha mahali pale akabaki akitabiri.
Ndio.
Elisha akabaki mahali pale akiombea watu.
Yes.
Elisha akabaki mahali pale akihubiri habari njema.
Ndio.
Maanake Jehova alimuheshimisha, maanake Jehova alimtetea.
Yes. Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo, Mungu akiwa munja mbinguni akatetee maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu atetee nyumba lako, atetee hiyo kazi yako, Jehova atetee biashara yako, Jehova atetee watoto wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akatetee mume wako na akapate kumheshimisha.
Yes. Ndio.
Sema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wale vijana mahali pale wakamdhihaki Elisha, maanake alikuwa na mwabudu Jehova na mahali pale alikuwa na kipara.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Elisha mahali pale ni kuwalaani, aliwalaani na mahali pale akaondoka katika uso wa nchi.
Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yeyote mahali pale aliyekuwa analani maisha yako, maanake ulikuwa unafanya kazi ya Bwana, maanake unamtumikia Jehova, lakini maisha yako mahali pale yaendelee vizuri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana akapata kumuondoa kwa anga yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Nasema Jehova akapata kumuondoa hiyo ploti, anayedhihaki maombi yako, anasema mahali pale makelele na kuombea jioni ya siku ya leo, wacha Bwana akapata kumuondoa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Watu mahali pale sio wakidhihakiwa, maanake mahali pale hawana ndoa, kila wakati wanaomba, kila wakati mahali pale they are in the church, lakini mahali pale hawajasaidika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nataka nikuambie siku ya leo, hao walikuwa na kudhihaki, Bwana anaenda kuondoa leo mahali pale atakubariki, ili akapata kuheshimisha maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Hawatadharau tena wala kuonea tena, maanake Jehova atakuheshimisha.
Yes. Ndio.
Ambia mwenzako Jehova atakuheshimisha.
Jehova atakuheshimisha.
Ambia mwenzako Jehova atakuheshimisha.
Jehova atakuheshimisha.
Wacha kuwa na wasiwasi. Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu aliheshimisha Elisha, nabii wake mahali pale, wale vijana akamdharau, akamwongelea mahali pale, lakini wakati alipotamka neno la Jehova, ndugu akaachiliwa mahali pale, wakaondoka katika dunia, na Elisha mahali pale akabaki akiendelea katika huduma lake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Watakuacha mahali pale ukiwa umesimama, watakuacha mahali pale ukiomba, watakuacha mahali pale ukitabiri, watakuacha mahali pale ukihubiri habari njema, watakuacha ukifanya kazi ya Bwana, watakuacha ukifanya usafi ndani ya nyumba la Bwana, watakuacha mahali pale ukitumikia mtumishi wa Bwana, maanake Jehova atakuheshimisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hautatumika mahali pale ukahangaike tena, hautatumika mahali pale ukaibike tena.
Yes. Ndio.
Mungu anakuondolea aibu.
Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ule mji mahali pale ulikuwa ni mzuri, lakini kulikuwa na roho ya aibu ndani yake.
Yes. Ndio.
Lakini wakati Elisha alipotembea pale, hiyo roho ya aibu ikawa na hali ya kuondoka, na ule mji mahali pale ukaheshimishwa.
Yes. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Huenda mahali pale kuna wachungaji wengi walikuwa katika ule mji, lakini yale maji mahali pale alikuwa na mapooza, yalikuwa mahali pale na uwete, yalikuwa mahali pale na kifo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati Elisha alipotembea mahali pale, kwa neno la Jehova Mungu wa Israeli, yale maji yakapona.
Yes. Ndio. Yes.
Kuanzia siku ile Mungu mahali pale akaonekana.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akuonekanie kuanzia siku ya leo.
Ndio.
Usiende kulia na kuhangaika tena, bali ukapata kuona Mungu mkubwa, ukapata kuona anga kubwa, ukapata kuona neema ya Bwana, ukapata kuona uzima wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Popote kulikuwa na kifo, naachilia uzima wa Bwana.
Ndio. Yes.
Popote kulikuwa na mapooza, naachilia uzima wa Bwana.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo roho ya mapooza ikapate kuondoka, roho ya kifo ikapate kuondoka, roho ya kilio ikaondoke, roho ya kuhangaika ikaondoke, roho ya umasikini na kuombea siku ya leo, hiyo roho ikapate kuondoka.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana akaachilia utajiri, Bwana akaachilia mema, akaachilia baraka, akaachilia kuendelea, akaachilia kunawiri, akaachilia kuinuka kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana akaachilia uzima katika maisha yako, usiende kulia wala kuhangaika tena, wala mahali pala kusononeka tena.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu akuheshimisha kuanzia siku ya leo, usiende kudharauliwa tena.
Ndio. Yes.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu mahali pale wanakudhihaki, wanakutusi, maanake wanaona mahali pale waendelee, wanaona mahali pale kila wakati ni kuomba, kila wakati ni kwa kanisa, lakini bado wanahangaika, wanaokudhihaki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hautawaona tena, maanake Jehova ataenda kuwaondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Leo tunaachilia hizo ndumbu zikapate kuwararua popote waliko, nasema wakapate kurarua na ndumbu.
Yes. Amen. Ndio. Yes.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wakapate mahali pale kuondolewa, ili injili ya Bwana ikapate kuendelea na miujiza ya Bwana ikapate kuonekana katika madhabahu matakatifu.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yasema sawa sawa na neno la nabii wa Bwana.
Ndio.
Ambia mwenzako sawa sawa na neno la nabii wa Bwana.
Sawa sawa na neno la nabii wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ile neno mahali pale nabii alitamka ilitenda vile nabii alivyosema.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Manake akasema asante Bwana majeshi katika jina la Yesu.
Ndio.
Alipotupa chumvi akasema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzama pooza.
Ndio. Yes.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilolinena.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anga anaheshimisha neno la manabii wake ama neno la watumishi wake.
Amen. Ndio.
Wanapolitamka na kulinena, lazima likafanya ile kazi Mungu ameachilia likapate kutenda.
Ndio. Yes.
Isaya akasema kama vile mvua inavyonyesha kutoka mbinguni, inanyeshea dunia, nayo dunia inachipua zile mimea.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Zile mimea zinamea na kukua na kuwa na matunda na mazao na mavuno, na mwenye kupanda anapata mavuno na baraka.
Ndio. Yes.
Hivyo ndivyo ilivyo neno lake Mwenyezi Mungu, alitamrudia bure kwa kinywa cha nabii wake, litatenda ile kazi alikuwa ameachilia likafanye, ili akapate kujitolea sifa na utukufu.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ule mji ulikuwa umedhihakiwa muda mrefu.
Ndio.
Kuna watu wamedhihaki maisha yako muda mrefu.
Yes.
Kuna watu wamedhihaki ya madhabahu muda mrefu.
Ndio.
Sasa umefika wakati Mungu akaheshimishe madhabahu yake.
Yes.
Mungu akaheshimishe kanisa lake.
Ndio.
Wote waliokuwa na dharau ya madhabahu, wanadhihaki ya madhabahu, Bwana anaenda kuwaondoa katika jina la Yesu Kristo, ili utukufu wake ukaonekane katika nyumba lake, utukufu wa Jehova ukaonekane katika madhabahu yake, utukufu wa Bwana ukaonekane kwa wachungaji, utukufu wa Jehova ukaonekane kwa wateule, kuanzia siku ya leo na hata kuendelea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni na kubariki, Mungu wa mbinguni na kutende mema, Mungu wa mbinguni na kusaidia kuanzia sasa.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Usiende kulia na usiende kuhangaika tena, na kusikuwe na mapooza katika nyumba lako, kusikuwe na kifo katika nyumba lako, maanake Bwana ameachilia uzima katika nyumba lako tangu sasa na hata milele.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Hayo maji nimekumwagia yamekwisha kuondoa kila mapooza na kila utasa na kila uwete na kila kifo, na yameachilia uzima ndani yako, yameachilia utukufu wa Bwana juu yako.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Hautadharauliwa wala kuonewa tena, maanake Jehova atakuwa pamoja na wewe kuanzia sasa na hata kuendelea.
Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tu niombe, maanake nasikia hiyo roho inatembea katika ile anga. Watu walikuwa wamekudharau sana. Nataka tu nikuombee ombi moja tu. Hiyo dhiaka walikuwa wameachilia kwa anga yako ikapata kuwarudia wenyewe na ikapata kuwatafuna wenyewe.
Amen.
Wale ndo ndubu walitafuna wale vijana 40.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Yes. Ndio.
Na Elisha akatoka huko akaenda kule Karmeli kwa ajili ya kuzidi kufanya kazi ya Bwana sehemu za Samaria.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Hiyo neno haitarudi bure.
Ndio.
Kuna watu waliishi walikudhihaki, maana unafanya kazi ya Bwana lakini bado hujaoleka, bado mahali pale hujapata watoto, bado mahali pale hujapata kazi.
Yes. Yes.
Na kama unapata kazi, ile kazi bado inakuhangaisha, ile kazi pale ina mazao, ina matunda.
Ndio. Yes.
Kuna wengine wanapata kazi zinakuwa na fedha, lakini zile fedha ziwasaidii.
Yes.
Maana kuna roho za magonjwa, roho za visirani, roho za ukame, kuhangaika na kuteseka.
Ndio. Yes.
Tunapoenda kuomba siku ya leo, hiyo roho itaenda kuondokea na ukapokea roho iko na uzima ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Ukipata zile fedha zitakusaidia.
Yes.
Ukifanya ile biashara itakuwa na faida.
Ndio.
Ukifanya ile kazi utapata promotion.
Yes.
Ukiwa na hali ya kuoleka, ile ndoa itasimama.
Ndio.
Ukiwa na hali ya kuoleka utapata watoto.
Yes.
Au utaoleka na ukose watoto.
Ndio.
Mungu anaenda kubariki kuanzia siku ya leo, ili akapate kuondolea aibu na akapate kuheshimisha, maanake unafanya kazi katika ufalme wake.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Useme amen.
Amen.
Wameambia Elisha, huyu mji ni mzuri kama vile Bwana wetu aonavyo. It was a very good city.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ilikuwa ni mji mzuri mahali pale.
Ndio.
Mji ulikuwa na manyumba mazuri, manyumba makubwa pale.
Yes. Ndio.
Lakini watu hawakuwa na amani, walikuwa na kilio, walikuwa na hofu kila wakati.
Yes. Ndio.
Waliishi maisha ya wasiwasi kila wakati.
Yes.
Maana kulikuwa na uwete na ukoma na mapooza na kifo ndani yake.
Ndio. Amen.
Lakini wakati Elisha alipotazama, akawaambia, nileteeni chombo kipya, ndani yake mkatie chumvi.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akachukua ile chumvi akaenda katika chemichemi ya maji na akatia yale chumvi pale, na yale maji yakapona.
Ndio. Yes.
Maanake Elisha alisema kusikuwe na mapooza wala kifo katika huyo mji kuanzia siku ya leo.
Yes.
Na Bwana akatenda sawasawa na neno la mtumishi wa Bwana Elisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitoka ukirudi pale, Mungu akutetea kupiganie.
Ndio. Yes.
Kule kulikuwa na mitego, Bwana akakuondolea.
Ndio.
Yes.
Kule kulikuwa na nyavu, Jehova akapate kuondoa.
Ndio.
Kule walichimba mashimo wakatumbukie wenyewe, na mahali pale ukabaki ukiwa salama.
Yes. Ndio.
Kuanzia siku ya leo na kuendelea. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Useme amen.
Amen.
Simama na miguu yako, neema ya Bwana inapokubeba, wema Bwana unapokaa juu yako katika jina la Yesu. Naomba usimame na miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, asante mtakatifu ya takatifu. Wewe ndio unajua ni mahali wapi pako na mapooza. Wewe ndio unajua ni mahali wapi katika nyumba lako pako na kifo. Wewe ndio unajua ni mahali wapi katika maisha yako kuna hiyo roho ya kukataliwa ama roho ya kutofaulu kutuendelea. Naomba ukapate kutaja mbele za Bwana kupitia kwa kinywa chako, manake Eli akasema enenda na Bwana akatende sawasawa na haja ya moyo wako. Kwa hivyo tunapokuabudu ule wimbo, tafadhali naomba tufungue kinywa chako utaje. Kama ni biashara yako taje hiyo biashara, kama ni ndoa taja ndoa, kama ni watoto taja watoto, kama ni mandugu mandada wataje mahali pale. Popote unaona kuna mapooza hapaendelei, naomba ukataje katika uwepo wa Bwana, na Bwana ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, asante manake ni Ebeneza katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Nataka utuongoze na ule wimbo, zungumza nami Bwana, maanake ninasikia mtumishi wako, na Bwana atakutenda mema kwa jina la Yesu Kristo.
Zungumza nami Bwana, zungumza, ninasikia. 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 Zungumza nasi Bwana, zungumza, tunasikia. Zungumza nami Bwana, zungumza, ninasikia. Zungumza nasi Bwana, zungumza, tunasikia. Nasi Bwana, zungumza, tunasikia. Zungumza mioyo yetu, zungumza, tunasikia.
Zungumza nami Bwana, zungumza, ninasikia.
Zungumza
Kaseme na watumishi wako Bwana majeshi, kaseme na mioyo yao Mfalme wa falme, kaseme na nyumba zao my Father, kaseme na kazi za mikono yao Baba, kaseme na huduma zao na ndoa zao Bwana majeshi, maanake wamekutolea kutosha my Father. Naomba ukaondolee kilio Baba yangu, naomba ukaondolee dhihaka, naomba ukaondolee kila kupoza, waondolee kila uwezo, waondolee kila roho ya kifo na mauti Baba, waondolee umasikini na ufukara, waondolee hiyo roho ya rejection Bwana majeshi, hiyo roho ya kuonewa na kudharauliwa wanapofanya kazi yako my Father, wanapotumika katika ufalme wako, wanapotumika ndani ya nyumba lako my Father, ninawaombea alasiri ya siku ya leo Bwana majeshi, ukapate kuondolea, ukapate kuponya mioyo yao, naomba ukaponye mawazo yao, naomba ukaponye ndoa zao, naomba ukaponye nyumba zao, naomba ukaponye watoto wao Baba, naomba ukaponye ndugu zao, naomba ukaponye zile kazi wanazofanya